Naam, tupo katika kiwanja hichi cha Kaitaba na sasa hivi tupo na mkuu wa wilaya ambayo ni wilaya hii ya Bukoba. Amefika hapa na kujionea kambi hii ya matibabu namna ambavyo inaenda. Karibu sana na asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nashukuru sana kwa kweli, kwanza karibuni sana kwa wilaya ya Bukoba. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli kwa kuwapokea ninyi watu wa JAI kwa huduma kubwa sana hii. Kama ambavyo tumekuwa tukisema ni sadaka kubwa sana hii, ni jambo la heri kabisa, na kama wilaya kwa kweli tunafurahi sana kupata fursa hii. Na kama tulivyosikia pia katika maelezo ya awali, ni kambi kubwa ya 10. Kwa hiyo na sisi tufurahi kwamba kwa wilaya yetu pia iko ndani ya wale 10 bora.
Mwanzoni ulikuwa unasikia huko ama unahadisiwa namna ambavyo kambi hivyo na ilivyofungwa. Sasa hivi umekuja na kujionea mwenyewe, labda tathmini ikoje?
Kwa kweli nishukuru kwamba nimepita kwenye mabanda yote, huduma zote zinazotolewa, na nilikuwa nimesikia kambi imefungwa, kumbe sio kweli. Huduma zinaendelea kutolewa vizuri kabisa, madaktari wapo, wengine wanakula kwenye mabanda yao, wengine wamesogea pembeni kidogo kula, lakini ni hapa hapa ndani. Kwa hiyo madaktari wakija toka asubuhi hawatoki mpaka jioni, kwa maana huduma zote za kijamii wanazipata hapa hapa. Kwa hiyo nimeshuhudia kazi inaendelea. Kwa hiyo vingine vilikuwa upotoshaji tu kwamba kambi haipo, kwamba imefungwa, lakini huduma kweli zinatolewa.
Kama serikali ama kwa niaba ya serikali, kwa hiki ambacho kimefanyika hapa ama kimefanywa na taasisi ya Jamiatul Akhlaqi Islamia, umeguswa kwa namna gani?
Kwa kweli mimi nimeguswa kwa namna ya kuona kwamba huduma inayotolewa ni huduma nzuri, ni huduma nzuri sana, na ndio maana kama serikali toka mwanzo tulisema tutatoa ushirikiano. Na ndio maana kuna wahudumu, kuna madaktari wengine kutoka kwenye mkoa wetu pia kama serikali wapo pia kuendelea kusaidia huduma hii. Na kwa niaba ya mkuu wa mkoa pia, kwa sababu hayupo, yuko safarini, ameendelea kushukuru kwa hili na kuendelea kuona kwamba yeye kama mgeni pia kwenye mkoa wetu imekuwa neema pia, amekuja siku za mwanzo hizi na huduma nzuri hii ya kiimani, ya kihuduma pia imekuja kwenye mkoa wake.
Labda mpango wenu wa baadaye mara baada ya kukamilika kwa kambi hii, labda mtaendeleza kambi nyingine yenyewe wenyewe binafsi, au ndio mwisho wa kambi hii na tusubirie tena mwakani Jamiatul Akhlaqi Islamia ije tena kuweka tena kambi hii?
Hapana, sio mwisho. Kama ambavyo nimesema pia kwenye mabanda nilivyokuwa nikipita, hii imechochea. Baada ya hapa sasa shughuli zitaendelea kama ambavyo zimeanzishwa na watu wa JAI, kwa maana ya kwamba tunachokipata hapa, spirit kubwa tunayopata kwa wenzetu wa JAI ninyi, ni kwamba huduma sio lazima mtu aifuate hospitali. Unapoangalia kuna mkusanyiko wa sehemu, unatangaza kutoa huduma pale, basi wahitaji wanakuja. Kwa sababu waliopo wote waliokuja kupata huduma hapa wanajua kuna hospitali ya mkoa, kuna hospitali za wilaya, kuna zahanati, kuna vituo vya afya, lakini wakati mwingine labda hawaendi kule, lakini walivyosikia hapa wamekuja wengi. Hawa watu wote ni wahitaji. Kwa hiyo tumepata kwamba kuna haja ya kuendeleza kambi za namna hii, lakini kama nilivyosema pia kwenye banda la kuchangia damu, nimesema hii imetusaidia, tumepata picha pia ya namna ambavyo kumbe damu inaweza kupatikana. Kwa hiyo kupitia kwenye mashule yetu ya msingi, sekondari, kwenye mikusanyiko, kwenye magulio, masoko na mikusanyiko mbalimbali, tutapita kuhamasisha wananchi wajitolee, tusaidie, kwa sababu unaposaidia damu leo unamsaidia ndugu yako yote ambaye anapata shida kwa muda ambaye wewe huwezi kujua. Kwa hata yeye mwenyewe unayochangia damu unaweza kuwa ukahitaji kuipata wakati mwingine bila kutarajia, lakini ile uliyoichangia wewe mwenyewe ndio ikakusaidia baadaye. Kwa hiyo tukitoa damu leo tunajisaidia sisi wenyewe na jamii tulionayo.
Neno lako la mwisho kwa taasisi ya Jamiatul Akhlaqi Islamia.
Mimi neno kubwa sana kwa taasisi hii, waendeleze, muendeleze hichi mnachokifanya, kwa sababu sio tu kwa Kagera peke yake. Tungesema basi mkae muda wote Kagera, msiondoke, mjenge kambi hapa, lakini uhitaji ni mkubwa kwa nchi nzima ya Tanzania. Mimi neno kwenu ni kwamba tuendeleze huduma hii, sisi kama jamii tuendelee kuwaombea sana. Inshallah Mungu aendelee kuwasaidia, basi huduma iendelee na maeneo mengine pia.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.